E bwana, leo tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021 ndio ilibidi ichezwe ile mechi ya Simba na Yanga, lakini cha ajabu ni kwamba Yanga wakafika uwanjani na wakaamua kuondoka baada ya sintofahamu iliweza kutokea uwanjani. Yanga walikuwa ni wa kwanza kuweza kufika pale uwanjani, walifika mapema kabisa, wakaweza kufanya warm up, wakaingia uwanjani wakafanya warm up, wakapasha misuli na baadaye wakaweza kuingia uwanjani kwa kuweza kuingia kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Wakati wao Yanga wameingia kwenye vyumba vyao vya kubadilishia mavazi, yani waweze kuzivaa zile jezi sasa waingie uwanjani. Na Yanga walienda mapema sana. Simba wao ndio walikuwa wanaingia kwa sababu tulipewa taarifa ya muda kuweza kubadilishwa na TFF. Sasa sakata zima limeanzia kwenye hii taarifa ya TFF kuweza kubadilisha muda wa mechi, kwa sababu mwanzo mechi ilibidi ichezwe saa 11, ndivyo ilikuwa inafahamika kwamba mechi itachezwa saa 11, na hata taarifa za mwanzo zilitoka kwamba watu wawahi mapema kwa sababu mageti yatafungwa majira ya saa 10. Hivyo Yanga wao waliweza kuwahi mapema sana uwanjani pamoja na mashabiki wao, na Yanga wakaweza kufuata zile taratibu zote. Sasa katika majira ya saa 8 kwenda saa 9 hivi taarifa zikatolewa kwamba TFF wamebadilisha ratiba ya hiyo mechi. Mechi ilibidi ichezwe saa 11, sasa itachezwa majira ya saa 1. Sasa TFF waliweza kuandika katika taarifa yao kwamba wamepokea taarifa wao kutoka katika Wizara ya Michezo. Uko wao TFF walipokea taarifa kutoka Wizara ya Michezo kwamba hiyo mechi inabidi ichezwe saa 1. Hivyo mashabiki wa Yanga baada ya kuweza kupewa taarifa wakaanza fujo uwanjani, wakaandamana na kuweza kupiga makelele kwamba hawajaunga mkono kabisa kitendo hicho cha TFF kuweza kubadilisha ratiba. Sasa Yanga wao walichokifanya ni wakaweza kukamilisha ile ratiba ya awali, wakaingia uwanjani mapema kana kwamba mechi itachezwa saa 11. Ukiweza kuangalia jua linawaka kabisa hapo, waliingia majira saa 10 wakafanya warming up, wakapasha misuli kama ilivyo ada. Lakini ukiangalia upande wa pili Simba wenyewe bado hawakuwa hawajafika kabisa uwanjani. Yanga wakafanya ya kwao, na kisha Yanga baada ya kumaliza warming up kwa dakika zao ambazo wanazifahamu wakaamua kuondoka uwanjani kuingia kwenye vile vyumba ambavyo timu zikitoka kufanya warming up zinaingia kuweza kubadilisha nguo, na tunafahamu timu zikishatoka warming up lazima tunajua wanaenda kubadilisha nguo, wanakaa sawa. Baada ya muda kidogo timu ziweze kuingia uwanjani. Lakini cha ajabu ni kwamba Yanga wakaonekana sasa wamechukua basi lao na kuanza kuchanja mbuga kuondoka kabisa eneo la uwanja, na hii tafsiri yake ni kwamba haijajulikana sasa kwamba mechi itachezwa ama la, kwa sababu muda unazidi kusogea, lakini Yanga wao wameamua kuondoka kabisa pamoja na mashabiki wakiwasindikiza nje ya uwanja kabisa kutokomea na gari lao sehemu ambako hakujulikani. Sasa Yanga kisheria ni kwamba taarifa iliyotolewa ilibidi, taarifa ya kubadilisha mechi inabidi itolewe saa 24 kabla. Hivyo Yanga wapo sahihi kudai haki kwamba kwa nini hawajapewa taarifa baada ya masaa 24.